Sehemu za kuanza nazo wakati wa kutomasa mtumbani. Naitwa Dr. Mahaba, lakini ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna sehemu za kutomasa ili muweze kutomana vizuri zaidi. Kabla ya kuendelea, soma tangazo hili kwa wale waliopo katika ndoa ama mahusiano na wahusu habari. Kwa bei ya shilingi 2500 unaweza kujipatia huduma hizi ili kufurahia zaidi tendo la ndoa na kufikishana kileleni kupitia huduma zetu. Kupata huduma ya video za mapenzi pamoja na maandalizi, kupata huduma ya simulizi au chombezo ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa. Ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736 kuweza kujipatia huduma hizi. Sehemu ya kwanza ambayo unatakiwa kuanza nayo ili uweze kumpapasa mwenza wako na aweze kuweza kutengeneza uteute au kuweza kufurahia nyote ni katika sehemu ya sikio. Sikio ni sehemu mojawapo ya mtu au binadamu ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuanza nayo ili uweze kumpapasa mwenza wako aweze kusisimka zaidi, haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni mwanaume. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza kabisa ambayo inatakiwa kuanza nayo ni sikio. Tumia ulimi wako kuweza kumnyonya mwenza wako aweze kupata hisia zaidi ya kushiriki tendo la ndoa, na pia wakati anapokuwa unampapasa utaweza kutengeneza uteute, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, nyote mtaweza kutengeneza uteute. Uteute huo utaweza kuwasaidia wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia sehemu ya pili ni shingo. Shingo pia ni sehemu mojawapo ya binadamu yoyote ambayo ina hisia zaidi, lakini ni vizuri zaidi kutumia ulimi kunyonya shingo. Unatumia ulimi, unakuwa unapapasa mwenza wako shingoni kwa kupapasa au kwa kutumia ulimi, hali hiyo itamfanya mwenza wako kuweza kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unachezea ulimi wako kutokana katika sehemu ya shingo. Shingo kwa sababu ina hisia zaidi, kwa hiyo itamfanya mwenza wako aweze kutengeneza uteute au aweze kusisimka zaidi, na hali hiyo itamfanya mwenza wako kuweza kutengeneza uteute mwingi katika uchi wake, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwenza wako aweze kukojoa kwa urahisi zaidi. Na pia sehemu ya tatu, kifua. Kifua pia ni sehemu mojawapo ya binadamu ambayo haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, lakini ni sehemu mojawapo ya kuweza kumfariji au ya kuweza kumsisimua mwenza wako. Lakini kwa mwanamke hakikisha unanyonya kifua pamoja na matiti. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hilo, kwa sababu jinsi utakapokuwa unanyonya matiti au kifua itamfanya mwenza wako aweze kupata hisia zaidi na kuweza kutengeneza uteute mwingi ambao utafanya kila mmoja aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Na wewe mwanamke ni vizuri zaidi kunyonya kifua cha mwanaume, haijalishi ni matiti au ni nini, lakini hakikisha unanyonya kifua ili iweze kumfanya mwenza wako aweze kupata hisia zaidi na kuweza kupata raha zaidi kutokana na jinsi ambavyo sehemu ya kifua ina hisia zaidi. Na sehemu nyingine matiti. Matiti pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ama ya mwanaume ambayo ina hisia zaidi, lakini hakikisha unapokuwa unanyonya matiti, unanyonya titi kwa ufanisi zaidi. Sio kama unanyonya ziwa, hapana. Yaani unanyonya maziwa kama nani, kama mtoto. Hakikisha unanyonya kwa ufanisi zaidi, hali hiyo itafanya mwenza wako aweze kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Lakini kumbuka tangazo, jipatie video za style za mapenzi ili kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako, na pia utapata huduma ya ushauri. Ni cheki WhatsApp kwenda namba 0713728736 au jumlisha 2557137287. Utaweza kujipatia huduma za video za style za mapenzi ambazo utaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama uliopo katika mahusiano kuweza kumfurahisha mwenza wako kutokana na staili ambazo zipo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo ili mwenza wako aweze kufurahia zaidi na zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa kutokana na video ambazo ataziona za staili za mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unanyonya matiti kwa ufanisi zaidi. Hali hiyo itamfanya mwenza wako au mpenzi wako aweze kupata hisia zaidi na kuweza kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo pendeza sana kufanya hivyo. Na pia sehemu nyingine ni kitovu. Kitovu pia ni sehemu mojawapo ya kila mtu ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo wakati wa kutomasana hakikisha unaanza na pia unahakikisha unatomasa kitovu kwa ufanisi zaidi. Unaweza kutumia ulimi kutomasa au kupapasa au kunyonya, itamfanya mwenza wako aweze kusisimka zaidi na kuweza kuharakisha zaidi kutengeneza uteute katika uchi wake. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo ili mwenza wako aweze kutengeneza uteute mwingi ambao utafanya kila mmoja aweze kupata.
Hisia zaidi na kuweza kupata raha zaidi kutokana na jinsi hali hiyo itafanya kila mmoja aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafanya njia hii ya kutomasa kitovu ili mwenza wako aweze kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni njia ambayo ni stahiki kuitumia ili mwenza wako aweze kupata raha zaidi na kuweza kusisimka zaidi kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unatomasa au unapapasa kitovu kwa mbwembwe za aina zote. Na pia sehemu nyingine nyonga. Nyonga pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke au mwanaume ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo hakikisha unapapasa nyonga kwa ufanisi zaidi. Hali hiyo itamfanya kila mmoja aweze kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo ili mwenza wako aweze kusisimka kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unampapasa nyonga zake. Kwa hiyo ni siri ambayo nimekupatia, ni siri ambayo ukitumia basi mwenza wako ni rahisi zaidi kufika kileleni kwa haraka zaidi. Hatua za kujisajili katika channel hii, fuata utaratibu huu. Bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele, weka comment ulichojifunza kwenye video hii, bofya neno share na like. Kama unahitaji kupata video za mapenzi haraka nicheki WhatsApp, tuma ujumbe wakubwa tu kwenda namba 0713728736, au kwa yule ambao upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Kumbuka kisha umebofya neno subscribe ndio utapata video za style za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama wewe uliopo katika mahusiano ili uweze kufurahia zaidi mambo mbalimbali au video mbalimbali za style za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia sana. Habari, naitwa Dr. Mahaba. Leo nimekusogezea tazama njia za kumpa mwanaume raha wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kuna njia au kuna hatua za kuweza kumpa mwanaume raha wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini na pia ukatazama video hii mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni njia gani za kuweza kumpa mwanaume raha wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kabla ya kuendelea, soma tangazo hili kwa wale waliopo katika ndoa ama mahusiano inawahusu. Habari, kwa bei ya shilingi 2500 unaweza kujipatia huduma hizi ili kufurahia zaidi tendo la ndoa na kufikishana kileleni kupitia huduma zetu. Kupata huduma za video za mapenzi pamoja na maandalizi ili kufikishana kileleni, kupata huduma ya simulizi za chombezo zitakazokusaidia kujifunza utundu wote wa kitandani ambao utanusuru ndoa yako pamoja na mahusiano yako. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736 au +255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano. Jambo la kwanza, kumbusu kila wakati. Kama unatamani mwanaume aweze kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi, basi jambo la msingi ni kwamba uume unapokuwa katika uke wako, basi jitahidi sana unakuwa unambusu mwanaume kila wakati. Hali hiyo itafanya mwanaume kuweza kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unambusu mwanaume kila wakati wakati uume unapokuwa upo katika uche, yani uke wako. Kwa hiyo utamfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi. Ni njia mojawapo ya kumshawishi mwanaume kuweza kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo ili mwanaume wako aweze kupata raha zaidi na zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine, kumpapasa kwenye kifua. Mwanaume unapompapasa kwenye kifua, hali hiyo inamfanya mwanaume kupata hisia zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo itamfanya mwanaume kuweza kupata raha zaidi wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha uume unapokuwa katika uke wako wewe mwanamke, basi jitahidi sana unampapasa mumeo kwenye kifua. Hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo itamfanya mwanaume kuweza kupata raha zaidi wakati mnapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jitahidi sana mwanaume anapokuwa unafanya nawe tendo la ndoa unakuwa unampapasa kifua ili mwanaume aweze kupata raha zaidi na wewe pia mwanamke uweze kupata raha wakati mwanaume anapokuwa anaendelea kupampa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unampapasa kifua mumeo ili mwanaume aweze kupata raha zaidi na zaidi. Na pia jambo lingine ambalo litaweza kumpa mwanaume raha wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa, kukatikia mauno kitandani. Hakikisha unapokuwa unafanya tendo la ndoa, hakikisha unakata kiuno taratibu kiasi kwamba ambacho itamfanya mwanaume kuweza kupagawa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo itamfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo jitahidi sana Kufanya hivyo au kukatikia uume ili mwanaume aweze kupata raha zaidi na zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha sana, chonde chonde, kama unatamani mwanaume aweze kupata raha zaidi, basi hakikisha unamkatikia mwanaume ili mwanaume aweze kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo itamshawishi mwanaume kutoweza kuchepuka, hawezi kuchepuka kwa sababu ya kupata raha zaidi. Na pia tangazo, jipatie video za stori za mapenzi ili kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako, na pia utapata huduma ya ushauri. Ni cheki WhatsApp kwa namba 0713728736 au +255 71372 8736. Pia jambo lingine ambalo litamfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi ni utundu wa kitandani. Sio kwamba kila siku ni staili moja, yani kila siku ni staili moja itamfanya mwanaume asiweze kupata raha zaidi. Lakini unapokuwa unabadilisha staili ya siku nyingine unafanya hii, siku nyingine unafanya hii, itamfanya mwanaume kuweza kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unabadilisha staili kila wakati, hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni siri ambayo nakupatia kwamba kama unapokuwa unafanya tendo la ndoa, jitahidi unakuwa unabadilisha staili ambayo itamfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ambalo ni la mwisho zaidi ambalo litamfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi ni kumfariji pale anapokwazika. Mfano, unaweza kuwa unafanya tendo la ndoa lakini ukamkwaza. Kwa hiyo jitahidi kumfariji mwanaume pale unapokuwa amekwazika, hali hiyo itafanya mwanaume aweze kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki na wewe tendo la ndoa. Kwa hiyo jitahidi sana kufuata vitu ambavyo nimezungumza ili uweze kunusuru mahusiano yako pamoja na ndoa yako. Fuata hatua za kujisajili katika channel hii, fuata utaratibu, bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele, weka comment ulichojifunza kwenye video hii, bofya neno share na like. Kama unahitaji kupata video za stori za mapenzi haraka, ni cheki WhatsApp, tuma ujumbe mkubwa tu kwa namba ya WhatsApp 0713728736. Kwa yule ambaye yupo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Kumbuka, hakikisha umebofya neno subscribe ndio utaweza kupata huduma zetu za stori za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika mahusiano ama uliopo katika ndoa. Video hizi zimeweza kusaidia watu wengi waliopo katika mahusiano ama ndoa. Asante kwa kunisikiliza.